Kuna waheshimiwa hapa au waheshimiwa wote wamekuja kusindikisha Mama Leah. Mheshimiwa Lilian Sioi ni women rep wa kule Trans Nzoia kule Kitale. Fire si fire.
Fire si fire. Fire. Na William Ruto, no mercy no ma. Na Kithure Kindiki.
Enda suba. Habari zenu?
Nzuri.
Wamama hoe.
Hoi.
Mimi natoka Trans Nzoia na mimi ni rafiki mkubwa sana wa Leah Sankaire. Na huko tumetembea kwote, watu wanasema two term. Sikujua hapa pia nyinyi watu wa Mashuru ni watu wa two term. Na nikashangaa sana hao wazee wanajua Mbwekse.
Najua Mbwekse.
Nikasema hawa wazee ni wa huku ushago kweli ama mumetoka Nairobi town?
Ni wa area.
Hawa ni wa huko?
Ni wa area.
Kwa hivyo mimi nataka tu niwaeleze ya kuwa sisi kama team Broad Based, huyu mama wenu Leah Sankaire, kando na kukuwa kiongozi wenu, ni kiongozi wetu pia kule bungeni. Mlimchagua hapa kama kiongozi na kule bungeni pia tukamchagua kama mwakilishi, kiongozi wa kina mama wajumbe wote Kenya nzima. Huyo ni fire si fire?
Fire.
Si ni fire?
Fire.
Kwa hivyo kitu kizuri kila ambacho mnaweza mfanyia ni kumrudisha. Wanasema mtu akifanya kazi nzuri anafanya nini? Ukipika chapati upande moja na umefurahia, si unapika upande ya pili? So huyu mama anastahili kupikiwa upande wa pili ili tuone, juu tunaona ni kiongozi ambaye anaenda mbele. Na sisi tunampenda kule juu kazi yake ni nzuri. Na hapa pia nimeona mnampenda, na kwa hivyo nawaomba mumrudishe. Ya pili nataka kusema Deputy President ameongea hapa mambo ya hii serikali, mambo mengi sana. Sasa amewaambia kila kitu. Mama mjamzito ako na miezi 7 anahitaji kwenda kupimwa ujue kama ako na mimba. Si huyo tu unaona na unajua huyo ako mjamzito. Hii serikali iko heavily pregnant na mambo mengi sana. Kwa hivyo wakati ambapo nasikia watu wakiuliza hawaoni kitu wanafanya nashindwa, macho yao jameni yako wapi? Nyinyi mko na mpango ya kando baada ya Deputy President kuongea? Mko ndani ya two term? Ndani ndani?
Kabisa.
Hebu nione ile two term ya Rais William Samoei Ruto.
Two term, two term, two term, two term, two term.
Alafu vile yeye amemwakilisha hapa, si pia yeye ni wa two term? Rais ambatane na deputy wake.
Fire, fire.
Waendelee na mambo ya fire, mambo ya noma, agenda ya serikali.
Yeah.
Kwa hivyo Rais, Deputy President, utaniruhusu niseme kitu moja about
Haya.
gender based violence. Niko sure mko na ma TV na mumeona vile wanawake wanauawa. Mumeona vile wasichana wetu wanauawa. Wale ambao wanawaua ni wapenzi wao. Mumeona hamjaona? Si mnaona ni kama dunia inaisha? Sisi tunashangaa wanaume, nini imekuja ndani yenu? Wanaume wamegeuka wanawake ambao sisi unajua ni viumbe dhaifu. Sisi we are meant to be submissive. Wanaume wanatakana wapende wanawake. Wewe ukienda kuua mwanamke unampenda kweli? Mwanaume wa kupigana na mwanamke huyo si ni ako chini ya mwanamke? Kwa hivyo mimi nataka niwaombe wanaume ambao mko hapa. Ongeeni na hii generation yetu. Hawa vijana wetu. Kuna shida mahali. Na hiyo shida haitatatuliwa na serikali. Hiyo shida itatatuliwa na community. This is a communal problem. Nilikuwa nasikia siku nyingine mtu akisema serikali, serikali. Mnataka rais alete polisi kwa mapenzi yenu? Serikali ilete polisi kwa mapenzi yenu? Kwa hivyo hii ni problem ambayo ni lazima community ideal nayo. Na tungependa tu wale watu ambao wanarape watu, watu wale ambao wanaua watu. Maybe sisi tunatakana kuchange sheria kwa sababu watu wanapelekwa jela wanarudi tena kwa area. Na ni kwa sababu ya constitution yetu tulipitisha ya kuwa hata muuaji anakuwa bailable. Hata yule anarape watu anabailiwa. Watu wanarape mpaka watoto wadogo wa 2 years, 3 years. Mbaya sana, si ndio? Na cha kustaabisha hata arape na awacha, anarape na kuua. Mtoto wa miaka 4 unaua, amekukosea nini? Right now, last week peke yake tumekuwa na cases ya watoto wadogo below 10 years. Latest yenye tumepata ni 13 years. Nataka niombe nchi yetu to change sheria. Na ikiwezekana hawa watu ambao ni wahalifu wakiingia kwa area wakuwe excommunicated from our community.
Tuwafukuze kabisa, watafute nchi yao. Hapa Kenya hatutakubali mambo kama hayo. Na kwa hivyo pia mimi sitakuwa mwingi wa maneno.
Thank you.
Siku ya leo pia nimeleta mchango wangu wa shilingi 100,000.
Fire. Two term. Hata wewe wanasema two term.
Asanteni sana, muambie watu wa huko pia mimi ni Asante sana.
Hata wewe two term. Trans Nzoia. Bas, tuko na Mama County, eh? Tena. We've run out of time.
You know when somebody calls you na jina ya nyumbani ni mbaya sana. Mimi naitwa Lilian Sioi, lakini mimi ni Mluya Msabaot. Nimeolewa na Waluya, naona mashemeji wangu wananisalimia hapa. Na unajua wanaweza sema nilikosa kusema nimeolewa.
Umeona? Umeona?
Kamwili kangu ni kadogo lakini nimeenda. So mtu asitume message, wale mashemeji ndio wale wametambua. Mimi vile mnaniona hivi, kuanzia hapa kwa shingo kurudi juu mimi ni Mkalenjin. Lakini kuanzia kwa shingo kurudi chini mimi ni pure Bukusu. Asante.
Fire. Wacha sasa tumwalike Women Rep wa Kisii County, Mheshimiwa Doris Donya.